Mimi ni mtetezi. Mimi nitakutetea. Sitakubali uzame hii Nairobi. Sitakubali nyumba ikuangukie. Sisi wote ni watetezi. Naomba kumkaribisha our convener mtetezi, Mr. Francis Awino.
Tupo ama hatupo? Kwa majina naitwa Francis Awino. I'm the former Bunge la Mwananchi President. I'm the current convener Mtetezi. I'm a human rights activist by professional. From 2014 nimekuwa niking'ang'ana vyenye tutabadilisha hii nchi. Tumefanya course mingi, kufanya unga ichange bei and all those kind of things. Na leo ni siku ya maana sana kwetu kama wana Nairobi na kwetu kama Wakenya. And that's why tumesema tuje hapa leo ndio tuweze kunong'onezana kama wana Nairobi. Nataka niwaulize swali moja nyinyi nyote. Watu wangapi wanaona Nairobi vyenye inakuwa governed haifai? Ni watu wangapi wanaona Nairobi haigoverniwa kulingana na venye inafaa? By show of hand, ni wangapi? The reason why nimesema naye, lakini sasa hivi venye tunaongea, mvua ikianza kunyesha, hii hall itabaki watu nusu, kwa sababu wengine wetu watakuwa na stress, watafika kwao waje. And that's why leo tumeambiana sisi kama wana Nairobi, we need to ask ourselves questions that we cannot run away from. Saa hizi population ya Nairobi ni 4.8 million wenye huwa wana reside hapa Nairobi, na saa hizi tumeona nyumba zikiporomoka. Ukianza jam inaanzianga Nairobi kuanzia saa 10 na masaa za asubuhi. Mashida za Nairobi zimekuwa nyingi in a way that na kwa sababu sisi wote tumeadmit Nairobi haigoverniwi venye inapaswa, it's a high time we have a conversation that will make sure Nairobi imesonga mbele na wana Nairobi kuna positive impact yenye wana Nairobi wanapata. Tumeona juzi President William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua, kitu yenye wameona wanaweza tusaidia nayo ni kupanda kwa gari juu na kutukanana. Sisi tunawaambieni hivi, kwa sababu wewe President William Samoei Ruto ulichaguliwa na wananchi ndio uweze kuwashughulikia. Rather than kushughulikia mashida za Wakenya, umeamua kutukanana na Rigathi Gachagua. Tunakuomba tarehe 4, kabla ya bavu chafu na weka mawe wapigane. Nyinyi na Rigathi mpigane kwanza, kukuwe na heshima, ndio muweze kushughulikia wana Nairobi. Sina mengi ya kusema leo, lakini nataka kuambieni leo vyenye tumekubaliana kuwa Nairobi inahitaji conversation deep. It is towards my opinion that Nairobi be made a special city. And one of the biggest reasons why we are suffering, it is because kuna watu wamejilimbikiza kwa boardroom mahali wana make decision za wananchi 5 million. So it's upon us kama wananchi wenye wanakuanga affected.
So when you see us here, amefunikwa na debris. Na hata nilikuwa nimeona kuna shule ambazo zimekuja hapa, they were offering different courses. And as for me, kitu nilikuwa napenda kuuliza that we've analyzed those people who are in the county government and we've realized that their credentials are questionable. So as Mtetezi, what we are assuring people of Nairobi that this time, as we are heading to 2027, hatutachagua watu ambao wako na questionable credential that unapata outside here, all people from this area, kuna watu wenye ni expertise Na wamequalify kuoccupy those offices, but unapata people who are being given those jobs are people who have no qualification kukaa katika hizo ofisi. So as Mtetezi tutakuwa tunaangalia wale majamaa ambao wanachaguliwa katika county government one by one by checking all the credentials to make sure that hii issue ya Nairobi, watu kubebwa na maji, watu kuangukiwa na magorofa, haitafanyika tena. The last thing I want to say that everyone in this room is a mtetezi. Wewe ukiona mwenzako anadhulumiwa pale, ukiona mwenzako anadhulumiwa pale na ushike ile clip, uipost, uitag Mtetezi, officially unakuwa mtetezi. Mtetezi is not an individual. Mtetezi ni yule mtu ambaye akikaa mahali ameona mwenzake rights zake zinakuwa infringed ama rights za mtu, kuna mtu anadhulumiwa mahali na wewe unajitokeza pale mbele kutetea yule jamaa amedhulumiwa. You qualify to.
Mko kadi? Mwenzangu ameongea yote. Kwa majina ni Marco Londe. Academically venye mwenzangu amesema, mathematician, accountant, programmer, researcher. Hii Nairobi lazima uwe na skill kadhaa ndio survive, si ndivyo? So sitaongea mingi. I do research and policy for Mtetezi and I'm also a politician. Sitaongea mingi, but as Mtetezi, all I want to say is people are used to the kind of activism or ile kutetea watu, ile yenye watu walikuwa wanafanya offline. Si tume grow up tukiona ukiwa mtata anajifunga na nyororo, lazima uende streets, sijui upigwe matear gas. Ilikuwa, it was a bit hectic. But right now we are in a situation where a hashtag can change society. A hashtag can change a narrative. That's why as Mtetezi tunasema kuwa venye mko hapa, in case you have an issue that needs raising, in case there is, na sana sana si ni grassroots, venye umesikia ni si ni grassroots economic justice movement. The reason tumeenda grassroots economic, kila kitu at the end of the day inakujanga mambo ya pesa. Ukweli ama uongo? Ile nyumba inaishi kaa ni mbaya ama mzuri, inakuja tu nini? Nguo yenye unavaa inakuja nini? Shule watoto wanaenda inakuja nini? Na saa zingine pia huyo demu na bibi pia amekupenda juu uko naye ama hauna. So at the end of the day, it's about the grassroots economic justice movement. If you have something that you feel that you also need our support, if you post it, just do the hashtag Mtetezi. We normally run what I call web scraping. Tukiona anything yenye inahusu jamii yenye inahitaji our focus, we'll join in na tuwatetee pamoja. So without further ado, I thank you all, and I just want to encourage, because naona so many youths here, ya kuwa najua kuna maviongozi wenye wanataka viti hapa Nairobi, wengine wetu tunaitaka huko mashinani, si ni wale wanaita wakukam, si tulikam katukaribisha. So kuna wale wakukam wenye bado wanataka huko, kuna wale wa hapa.